Fursa aliyokupatia Mungu. Kwa sababu gani? Kuna watu wanatamani sana waipate. Hivi tunavyoongea kuna watu wako Muhimbili. Hivi tunavyoongea kuna watu wako gerezani. Hivi tunavyoongea kuna watu hawana viungo ulivyo navyo. Hivi tunavyoongea kuna watu wanatamani wafike Dar es Salaam. Sasa wanatamani waje Dar es Salaam ila hawana namna ya kufika. Hivi tunavyoongea kuna watu walitamani wawepo hapa kanisani lakini hawajafika. Hivi tunavyoongea kuna watu walitamani wawe na elimu kama ulionayo. Kuna watu wanatamani kabisa wawe kama wewe. Nilikuwa nikiangalia kwenye mitandao, kuna ndugu mmoja kule Marekani ambaye hana mikono na miguu. Hana miguu kabisa. Yaani sio kwamba ni vigutu. Sio vigutu, hana miguu kabisa. Ana makalio tu. Na ni mhubiri wa Injili hivyo. Kama unafuatilia kwenye mitandao na unaangalia katika TV kabisa, yule mtu anabebwa anawekwa kwenye meza. Ni tajiri mkubwa sana na ametajirishwa na Injili. Injili ni thamani sana, ni ya thamani sana. Kumjua Yesu ni gharama sana. Yesu sio masikini. Kuokoka ni utajiri. Lakini hatuokoki ili tuwe matajiri. Ila kuokoka ni zaidi ya Bakhresa. Kuokoka ni zaidi ya Magufuli. Kuokoka ni zaidi ya watu maarufu waliowahi kupita na kusikika duniani. Kuokoka ni thamani sana. Tendea haki nafasi aliyokupatia Mwenyezi Mungu. Kuitendea haki nafasi ya kuokoka. Kutendea haki, kwa nini umeokoka? Kwa nini upo hapa kanisani? Tendea haki kumsifu Mungu. Wengine sifa inaendelea, alafu hata kusifu hawezi kusifu. Anaona aibu kumsifu Mungu. Dada, Mungu akubariki. Kwa wapi dada? Simama. Ndoa yako ikifungwa hapa ni dhambi? Sio dhambi, eh? Ni safi. Piga makofi ya shangwe. Wenyewe akina Joshua kila kizuri. Unaweza ukashangaa lijejeji yupo hapa lakini amekuwa mgeni. Nashukuru alivyokubania shemeji, katenda vibaya, sio sawa. Heri kule duniani, sio hapa. Hii tabia usirudie bwana. Mtu akitaka kumsifu Mungu mpe nafasi. Ekolo, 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 acha. Yaani Mungu ni wa lugha zote. Mungu anasikia Kinyamwezi, anasikia Kisukuma, anasikia Kiarabu, anasikia Kiaramaiki, anasikia. Mungu ni wa lugha zote. Ninapenda hiyo hapa watu kuimba, Wasukuma wanaimba, wanini wanaimba. Mungu wetu ni Mungu. Mungu sio Mungu wa Kiarabu tu ndio lugha maalum. Hata Mungu ni Mungu wa lugha zote. Kwa hiyo tendea kutendea haki nafasi uliyopewa. Maandiko yanasema hivi katika ile 15 mstari wa 11, enyi wamchao Bwana, mtumainini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. Bwana ametukumbuka naye atatubariki sisi. Atatubariki, ataubariki mlango.
Bariki mlango wa Haruni, watawabariki wamchao Bwana, wadogo kwa wakubwa. Bwana na waongoze ninyi, ninyi na watoto wenu, na mbarikiwe ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Sio wafu wamsifuo Bwana, wala sio wowote washukao kwenye kimya, bali sisi tutamuhimidi Bwana tangu leo na hata milele. Zaburi 115 mstari wa 11 mpaka wa mwisho. Zaburi 115 mstari wa 11 mpaka wa mwisho. Nikasema na 116 mstari ule wa 12 mpaka wa 15. 116 mstari wa 12 mpaka 15. Nitarudia 115 mstari wa 11. Mchao Bwana, mtumainini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. Bwana ametukumbuka, naye atatubariki sisi, ataubariki mlango wa Israeli. Sasa mlango wa Israeli unasema mlango wa GCC. Maana yake Bwana atabariki kanisa letu. Bwana kupitia sisi atabariki maongeo ya kanisa letu. Bwana ni msaada. Bwana ni nguvu ya pekee. Kila anayemwamini Bwana hubarikiwa. Kila anayemtumaini Bwana hubarikiwa. Yeye ni baraka yetu. Yeye ni nguvu zetu. Atawabariki, anasema ataubariki mlango wa Haruni. Kwenye Haruni unaweka wewe. Atalibariki kanisa Israeli, watu waliookoka, lakini atabariki mtu mmoja mmoja kama familia. Anasema hiyo ndiyo ahadi ya Mungu kwa watu wake. Maanake pale tunapomtanguliza Mungu, pale tunapompa nafasi Mungu, Mungu haachi kubariki. Anabariki shamba lako, anabariki mali zako, anabariki kila kitu. Ila unajua sawasawa nafasi yako, unajua sawasawa fursa aliyokupa, unaelewa hata hicho ulicho nacho ni Bwana akakupa, unaelewa kumkumbuka Bwana. Bwana asifiwe sana. Na nakumbuka watu waliokuja kanisani wanalia sana, watu ambao tunasimama nao tunaomba, watu ambao si chochote, tukamwendea Bwana, tukamkimbilia Bwana, Bwana akasikia, Bwana akafanya. Sizungumzi yale ya mbinguni tu, maisha ya kawaida kabisa. Hatuombagi ikabaki ilivyo. Kila tukiomba Bwana anafanya. Anasema habari ya kutendea haki, nafasi anayokupa Bwana, fursa anayokupa Bwana. Umepewa neema, ulikuwa unahitaji upate msingi wa biashara, ulikuwa unahitaji upate kitu, ulikuwa unahitaji, ukamlilia Bwana, ukamwomba Bwana. Naomba vijana mkae nao sawa sawa. Ulimlilia Bwana, ukapiga magoti, ukapata, unataka kingine tena. Sasa kutaka kingine sio shida, kutaka kingine ni jambo jema, ila ukiwa nacho hiki kingine unakitunza. Hiki ambacho umeshapatiwa unatunza, hata kama ni kidogo kiasi gani, unaweza ukakitunza hicho. Kile kidogo alichokujalia Mungu unakitunza. Huo mwili aliyokupa hivyo viungo unavitunza. Hiyo hali ya uzima uliopewa unaitunza, au unaipeleka kwenye gongo, au unaipeleka kwingine? Kutendea haki neema uliopewa. Mtazame mwenzio usoni, Kigumu pengine Kisukuma sijui. Mtazame mwenzio usoni wa upande wako. Mtazame macho yake. Anzia nywele mpaka mdomo wake na kidevu. Alafu pandisha tena kwenye nywele. Alafu nashusha tena mpaka kidevu. Fumbia fumbia macho. Leo kuna roho ya kuna upunje punje fulani hapo. Shangaa. Jitazame hapo. Wewe hakuna mwingine. Ni wewe. Mimi ninajua Joshua, ni mimi nimekuumba, ni mimi nimekupa fursa, ni mimi nimekupa. Jitambue, jielewe sawasawa. Ni wewe, hakuna mwingine. Ni wewe. Unajua kuna mazingira yanatupata, yanatufanya tuone kwamba hapana, waliopendelewa ni wale, cheki yule, ndio yule, ndio yule, yule ndio yule, ila mimi hapana. Mimi hapana. Mimi hapana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hii, kwa sababu ya hii, kwa sababu ya hii. Yuko mtu mmoja, story ya kweli. Alikuwa anamwangalia mwingine akiwa na gari nzuri sana. Ana gari nzuri sana. Kila akitembea ile gari inayotembea ni kama haitembei. Hata ikipita hapo usikii kama imepita. Gari nzuri sana. Alafu huyu mwingine alikuwa akitembea kwa mguu. Kawa analaani sana, anajuta sana. Hivi Mungu, na mimi hivi nipo duniani? Hata mimi hivi na mimi ni hivi, tukirudi kule mbinguni tunarudisha hesabu, na mimi nasema natoka duniani. So baadaye akataka, akaenda kwa yule bwana akamwambia, Bwana, mimi nimekuja, nahitaji unipe mbinu iliyokufanya ukapata gari. Akamwambia rahisi, rahisi sana, rahisi sana. Mbinu iliyonifanya mimi napata hili gari rahisi sana. Piga magoti. Yaani nakupeleka sasa kwenye mbinu ambayo mimi ilinipa hili gari. Piga magoti. Akapiga magoti. Akamwambia, nataka nikuombee, ukubaliane na haya maombi. Kwa sababu si unataka uwe na gari kama la kwangu, na wewe unataka uwe kama mimi, basi sawa, ni rahisi kuwa kama mimi, basi nakupitisha pale nilipopiga magoti. Kweli yule bwana akapiga magoti akasema kabisa, kuombewa tena? Nilifikiri pengine kwenda kwa mganga ndio kazi, kuombewa tena, sikumwamsii Mwenyezi Mungu. Haya, kuombewa, akasema basi piga magoti. Akapiga magoti kweli, akaanza kumwombea. No, hakuanza kuomba yeye, alimpeleka kwa mchungaji. Alipofika kanisani akamwambia, huyu naomba vile vile nilivyokuja mimi. Si unagundua kwa sababu yule mtu anashangaa, ili gari umepata kwa sababu wewe ni lofa kuliko mimi. Kwa maana wewe hujasoma kuliko mimi. Mimi nimeenda shule, lakini ukweli natembea kwa mguu. Alafu wewe mwenzangu hujaenda shule. Kwa kweli biashara zako zimefana, maisha yako yako vizuri na unakaa form 4 tu, lakini mimi na degree. Sasa inakuwaje? Akamwambia twende, akamshika mkono akampeleka kanisani kwa mchungaji. Uko tayari kwenda? Uwe kama mimi kabisa. Ile njia niliyopita mimi nasema yeye, twende sasa. Si liko huko. Akafika kwa mchungaji, alipofika pale kwa mchungaji akamwambia piga magoti. Piga magoti. Akamwambia sasa uwe mwanaume. Uwe mwanaume. Si unataka uwe kama mimi? Sasa uwe mwanaume hasa. Moyo wa baba. Kwa mwanaume sasa haya akaanza kuomba. Bwana,